Nina maswali mawili kama sio matatu. Swali namba moja ambalo nataka kusikia kutoka kwako. Unazungumziaje maumivu tunayokutana nayo kwenye utafutaji?
Kwangu mimi naweza nikaelezea kwenye biashara yangu, kwa sababu kuna kupata na kukosa. Kuna muda unaweza ukakosa kwa siku nzima au wiki nzima, lakini bado sikati tamaa, naendelea kupambana kwa ajili ya mtoto wangu.
Asante. And namba mbili, Mungu ana asilimia ngapi kwenye maisha yako au utafutaji wako?
Kwangu mimi Mungu ana 100% kwa sababu yeye ndo anayejua kesho yangu. Anajua kesho nitapata wateja ama sitapata, au kwa wiki nzima nitapata wateja ama sitopata. Kwa hiyo Mungu ni wa kwanza katika kila jambo.
Okay. Na unamshaurije kijana ambaye anakusikiliza au anakutazama wakati huu, yeye hajatoboa au anaogopa kuanza kwenye utafutaji?
Namshauri asikate tamaa na asichoke kuanzia chini, kwa sababu kuna wengine anapenda kuanzia juu wakati hajajua chini kuna nini. Mimi nilianzia kupikia keki kwenye masufuria ya mkaa, nikafikia stage nikanunua oveni, nikanunua mashine hizi kubwa ambazo niko nazo hapa ofisini na sijawahi kukata tamaa.
Aya, nashukuru kwa muda wako, pia ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe. And wacha Mungu aendelee kukupigania kwa sababu ni mwanamke ambaye unapambana. Mungu aendelee kukupa kile ambacho wewe unakihitaji au yale matamanio ya moyo wako. Ni maombi yangu haya. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. See you next time.
Amen.